Hola.
Vile ambavyo Maria PM ilimnyanyua mrembo Hamisa Mobetto kwenye kiti na kumpeleka moja kwa moja kwa stage kumpa anavyostahili Fally Ipupa. Hii ilikuwepo katika ukumbi wa Mlimani City mapema leo ambapo mwanamuziki huyo kutoka nchini Kongo ambaye ameweza kupiga show yake hapo nchini Tanzania jiji la Dar es Salaam na katika ukumbi wa Mlimani City. Basi kulikuwa na mambo mengi ambayo yameweza kutokea, mambo kadha wa kadha, lakini jambo kubwa zaidi ambalo watu wengi wataliweka akilini mwao na kuweza kulifuatilia ni kwamba jinsi ambavyo mrembo hapa nchini Tanzania Hamisa Mobetto ambaye aliweza kwenda stejini na kumwaga midola kama video ambayo nimekuonyesha hapo mwanzo, aliweza kumwaga midola ya uhakika na pia aliweza kucheza na wanamuziki kutoka Kongo. Huyu ni mkali wa rumba, si mwingine ni Fally Ipupa ambaye anapiga show yake hapo, na hiyo show yake imemalizika tu alfajiri hii ya leo. Kwa hivyo jamaa amekuwa akiimba nyimbo nyingi sana za kwake ambazo alisha kuzirekodi. Kwa hiyo hivyo ilikuwa hivyo katika usiku huo. Kwa hiyo shukrani za kipekee zidondoke kwao K Security, huduma yao ya kipekee walioitoa kupitia usiku wa mahaba ya rumba hapa Mlimani City, ambapo ndilo na tukio jingine limefanya watu wengi wafurahie kwa namna ambavyo walinzi hao walivyokuwa wamevalia na walivyokuwa wanapendeza kabisa katika ukumbi wa Mlimani City. Ni moja kati ya matukio ambayo yameweza kutokea katika ukumbi wa Mlimani City ambapo watu wengi walikuwepo. Mmoja kati ya watu ambao walikuwepo ni kwamba makutano ya wanafamilia wa Clouds na watangazaji wafanyakazi wa Clouds Media Group kwenye mahaba ya rumba ni ndani ya chimbo la Clouds Corner linalopatikana kulia kushoto kwa kusteji ya mahaba ya rumba hapa Mlimani City. Asanteni sana wanafamilia Clouds Media, tunaamini mchango wenu wa dhati kwenu, Mungu awabariki sana. Haya ni moja kati ya matukio ambayo pia yalikuwepo katika ukumbi wa Mlimani City. Hapa hatutazami ukali wake wa kupangilia kodi za mavazi na maarifa, bali tunatazama ukali wa macho yake kuelekea kwenye stage, yakiashiria ya kwamba hataki yapitwe na chochote kwa upepesi la jicho lake. Mahaba Rumba ndiyo kitu ambacho MC Kali amekuja kushuhudia. Huyu ni mzee ya nchi ya zenye ukali. Kwa hiyo haya ni mambo tu ya matukio ambayo yameweza kutokea katika ukumbi wa Mlimani City. Ni pale ambapo walikutana mafundi wawili kwenye jukwaa moja la usiku wa fundi Fally Ipupa Mlimani City kwa mahaba ya Rumba, Barnaba Classic na Official Alikiba wanaicheketua na stage. Hii ni moja kati ya watu ambao waliweza kupanda stejini. Alikiba pia aliweza kupanda stejini na Barnaba Classic naye pia aliweza kupanda stejini. Mahaba ya Rumba na muziki Fally Ipupa ndio yamemfikisha hapa Mlimani City. Abby Chams ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuhudhuria katika shughuli hiyo. Mahaba ya Rumba pia yamvuta MD. Hakuna kingine zaidi ya mbaya yake ya dhati, mahaba yake ya dhati kwenye mziki wa rumba kumfanya kuweza kufika hapa Mlimani City kushuhudia namna Fally Ipupa atakavyofanya shughuli. Ikumbukwe ni miaka 10 toka mara ya mwisho Fally Ipupa kufanya show nchini Tanzania. Kwa hiyo imepita miaka 10 Fally Ipupa kufanya show na baadaye ndo kuja kufanya show leo. Kwa hivyo ni mambo tu yalivyo katika ukumbi huo wa Mlimani City na shughuli ilivyoenda. Mapema alitabiri kuwa leo mambo yatakuwa sio kitoto na akaimba kabisa na yametokea. Mahaba ya Rumba ni leo, Rumba iko live. Kwa hiyo hii ni mambo tu ambayo yametokea katika ukumbi wa Mlimani City. Namna ambavyo King Official Alikiba aliangalia stage ya mahaba ya Rumba, namna ambavyo ataifanya muda wake ufike. Kwa hivyo hii ni matukio tu ambayo nakwambia. Watu wengine ambao wameweza kufika pia, kina Mwijaku ametoa ruksa kumtagi mtu maarufu anayemjua kwenye mke mzuri kumshinda.
Hiyo ni mambo tu ambayo yameweza kutokea katika ukumbi huo wa Mlimani City. Kama unavyojua, Fally Ipupa ni moja kati ya wasanii wakali sana wa mziki wa rumba na ni mtu ambaye anafahamika sana katika Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla kwa mziki wa rumba. Ni msanii kutokea pale pande za Kongo, ambapo kule kama unavyojua kule ndo kuna wataalamu wa mziki, watu kama kina Madilu System, watu kama kina Koffi Olomide, kina JB Mpiana, na wasanii wengine wengine ambao wanatoka Kongo kule. Unajua kabla ya mziki wa Bongo Flava, mziki wa Kongo na mziki wa dance ulikuwa umemini sana hapa nchini Tanzania, na mziki ambao ulikuwa unapendwa sana na watu wengi wamekuwa wakiufuatilia. Kama unavyojua, Fally Ipupa aliweza kufanya show miaka 10 iliyopita hapa nchini Dar es Salaam, lakini aliweza kujaza watu wengi sana kwa kipindi kile na bado watu hawajamsahau. Leo tena amekuja kufanya show hapa nchini Tanzania. Ni moja kati ya show kali kabisa ambazo zimeweza kutokea katika wanamuziki ambao kutoka Kongo na kuja kufanya vizuri hapa nchini Tanzania. Kwa mwanadada mrembo Hamisa Mobetto naye pia hakuchelewa, hakubaki nyuma katika kuhakikisha kwamba anaonyesha kwamba ana kiuno kizuri na pia ni mzuri, kama ulivyoweza kuona katika video hapo mwanzo ikimuonesha huyu jamaa Fally Ipupa akishikilia kiuno cha Hamisa Mobetto na kuweza kucheza naye. Na pia pamoja na hayo aliweza kutoa pesa pale, haijulikana takriban shilingi ngapi, lakini ile ni pesa nyingi kwa sababu ni kibunda, alafu ni pesa za dola kama ulivyoweza kuona. Kwa sasa hatuna cha ziada, lakini mbele unaendelea kutizama picha ambazo zimetokea katika tukio hilo la usiku wa rumba. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Rickmedia.